Kusimamia siku ya leo yanatoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Naamini una Biblia yako, una kalamu yako na daftari. Kama huna vitu hivyo, wewe hauko serious na Mungu kabisa. Mwanzo sura ya 25 mstari ule wa 21 mpaka wa 23. Biblia inasema namna hii. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa faa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja itakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu amenipa nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema maneno haya, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, maana yake tunasema ya kwamba yote yawezekana kwa Mungu. Hakuna linalomshinda Mungu wetu. Muamini Mungu kwa sababu yote katika Mungu yanawezekana. Maana yake Mungu wetu hana mipaka katika utendaji wake. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayeweza yote yote, huwezi kumwekea mipaka. Anasema yeye ni Mungu ambaye akifungua mlango hakuna wa kuufunga, na akifunga huo mlango hakuna wa kufungua. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wote, ana uwezo wote. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kutengeneza njia mahali ambapo kila mtu hajaweza kuona kama panaweza kutokea njia. Ana uwezo wa kutengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kufungua mahali ambapo watu wamefunga, akafungua. Anaweza kufunga mahali ambapo watu wamefunga. Yeye ni Mungu mwenye uweza wote. Nilikuwa naangalia na tafakari sana habari za Petro. Wale mabwana walikuwa wamemfunga mikono, wakamfunga na miguu, wakamtupa gerezani, wakafunga mlango wa kwanza, wakafunga wa pili, lakini hawakujua kwamba yuko Mungu mwenye uwezo wote. Walifikiri kwamba wao ndio wana uwezo wote, lakini Mungu alifika kwa malaika wake, akamfungua Petro minyororo ya mikono, akamfungua ya miguu, akafungua geti la kwanza, akafungua geti la pili, akamwambia Petro, toka, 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 toka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama walivyokuwa wamemsulubisha Yesu, wakahakikisha kwamba wamemchimba shimo, wamemfukia huko ndani, wakaweka na jiwe kubwa hapo ndani, wakijua kwamba wamemaliza, wasijue kwamba hakuna neno linaloweza kumshinda Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Wakasubiri siku ya kwanza, wameweka na walinzi, siku ya pili, siku ya tatu, uweza wa Mungu aliye hai ukadhihirika, na Mungu akawathibitishia kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Leo wewe kwenye maisha yako ni jambo gani unaloliona gumu ukamwekea Mungu mipaka na kusema kwamba Mungu anaweza hili lakini hili hawezi, ukakata tamaa, ukafa moyo? Nataka nikwambie mchana huu wa leo kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu anataka akupe msukumo wa kumwamini Mungu kuliko maelezo, wa kumwamini Mungu kuliko maelezo. Hiyo ndiyo shauku ya Roho Mtakatifu anapotuletea somo hili. Anataka akupe msukumo wa kumwamini Mungu kuliko maelezo, kwa sababu yeye hakuna neno ambalo linamshinda. Hakuna lisilowezekana kwake. Wakati mwingine sisi tunaweza tukajifanya tunaweza mambo, tukafanya, kumbe tunavyofanya ndivyo tunaharibu. Kwa sababu gani? Hatuna lolote tunaloliweza sisi, hatuna tunaloliweza. Ndio maana anasema kwenye Yohana kwamba pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, imekuwa ni shauku ya Mungu siku zote kutaka watu wake watambue kuwa yeye ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Imekuwa ni shauku yake sana. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, anataka watu wajue hivyo. Na ndiyo maana niliwahi kukwambia kwamba sifa kubwa tatu za Mungu ni kwamba Mungu ana uwezo wote. He is omnipotent, all powerful God. Ana uwezo wote. Mungu anajua yote. He is omniscient, all knowing, anajua kila kitu. Mungu yuko mahali pote, omnipresent. Yuko mahali pote. Na yeye anatawala wakati uliopita, anatawala wakati uliopo, anatawala na wakati ujao. Uweza wake ulidhihirika, unadhihirika na utaendelea kudhihirika. Maarifa yake yalikuwepo, yapo na yataendelea kuwapo. Glory be to God. Alikuwa na baba zetu, yuko na sisi, atakuwa na watoto wetu na vitukuu vyetu. Ni Mungu wa majira yote, ni Mungu wa nyakati zote, ni Mungu mwenye uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anayetawala nyakati zote. Ndio maana Biblia inasema kwenye Waebrania 13 mstari wa 8, anasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliponya, anaponya, ataendelea kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye Yeremia sura ya 32 mstari wa 27, Mungu anamuuliza Yeremia, anamwambia mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu asingeweza kumuuliza Yeremia kama Yeremia alikuwa hamtilii mashaka Mungu katika uwezo wake. Mungu asingemuuliza hili swali. Lakini anamuuliza swali, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, mimi ndio niliowaumba hawa wote. Je, kuna neno gumu gani nisiloliweza? Kwa nini Mungu alimuuliza namna hii Yeremia? Unajua Yeremia wakati ule alikuwa yuko gerezani, amefungwa kwa sababu ya Injili. Alafu mji wa Yerusalem, wa Babeli wamekuja, wakina Nebukadneza wamekuja kuuteka Yerusalem, wamekuja kuuteka. Akiwa gerezani, Mungu anamwambia hivi, nunua shamba, nunua ardhi, nunua ardhi. Unajua Yeremia akapokea ile ofa ya ardhi, akatoa pesa, unajua akaandikisha kila kitu, hati na nini, akachukua akampa mwandishi wake anaitwa Baruk, akamwambia shika hii. Lakini wakati anafanya hivyo, Yeremia alikuwa na maswali kwamba Mungu, unaniambiaje ninunue ardhi wakati ardhi tayari watu wameshakuja kuteka?
Wababeli wameshakuja kuteka, inakuwaje? Ndipo Mungu anamwambia Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu gani nisiloliweza? Nimewaruhusu Wababeli waje kwa ajili ya dhambi zenu, na mimi naweza kuwaondoa kwa sababu nina uweza. Glory be to God. Nampenda Yeremia kwa sababu kitu cha kwanza yeye alitii kabla ya maswali. Alinunua ile plot kabla ya maswali, alafu alivyokwisha kutekeleza ndiyo akaanza kumhoji Mungu kwamba hivi Mungu inakuwaje? Hivi Mungu inakuwaje? Sikia nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana wewe leo hii mke wako amekuvuruga sana, amekuvuruga sana, mme wako amekuvuruga sana, mchungaji wako amekuvuruga sana. Kabla ya jambo lolote, kabla muulize kwanza, Bwana unasemaje? Utashangaa Mungu anakuambia mpende mkeo, mpende mkeo. Pamoja na kwamba amekuvuruga mpende, pamoja na kwamba amekuvuruga muheshimu, pamoja na kwamba amekuvuruga msikilize. Unaanza kwanza kutii, pamoja na kwamba umevurugwa, unaitii sauti ya Mungu aliye hai. Ni mme wangu amenikosea sawa, lakini nina haki ya kumtii kwa sababu Mungu amesema namna hiyo. Ni mke wangu amenivuruga sawa, lakini Mungu ananiambia nimpende kwa sababu yeye ndio anataka hivyo. Alafu baadaye ndio namfuata Mungu, namwambia Mungu, mbona mtu mwenyewe unaniambia nimpende nampenda, lakini hebu tazama anavyonivuruga. Mbona mtu mwenyewe unaniambia nimtii, nimetii neno lako na mtii na muheshimu, lakini mbona yuko hivi? Kwa hiyo unaanza kwanza kutii, alafu mambo mengine yanakuja baadaye. Ugomvi wako na Mungu unakuja baadaye. Lakini haiwezekani tu kusema mimi simuheshimu kwa sababu kafanya hivi, mimi simpendi kwa sababu amefanya hivi. Yeremia anatufundisha kwanza alitii sauti ya Mungu, alafu baadaye ndio anamwambia Mungu hivi inakuwaje? Alafu Mungu anampa majibu, anamwambia mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu linalonishinda. Mumeo amekushinda wewe, lakini hajanishinda mimi. Mkeo amekushinda wewe, lakini hajanishinda mimi. Mchungaji wako amekushinda wewe, hajanishinda mimi. Mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, nina uwezo wa kumbadilisha mume wako, nina uwezo wa kumbadilisha mke wako, hata pasipo na kuongea kwako. Mimi ndio naujua moyo wake, mimi ndio najua kuingia kwake na kutoka kwake. Anapokuwa kazini wewe humuoni, anaongea na nani kwenye simu wewe huoni, anachati na nani wewe huoni, lakini mimi naona kila kitu. Nina uwezo wa kumbadilisha mumeo, nina uwezo wa kumbadilisha mchungaji wako, nina uwezo wa kumbadilisha mtoto wako. Oh, watoto wangu, tumwamini Mungu aliye hai kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Glory be to God. Lakini kama huna imani hiyo kwa Mungu, mimi nakwambia utaanza kupigana kwa jinsi ya mwili, utaanza kutumia nguvu zako za mwili. Huko ni kuonyesha kwamba wewe humwamini Mungu aliye hai. Sasa mimi sisemi msiwaonye waume zenu, hata mimi naonywa tu mara nyingi. Sisemi msiwaonye wake zenu, msisemi Lakini nafasi ya Mungu iko wapi? Unaweza ukafikiri wewe ndio unaweza kufanya sana, kumbe vile unavyofanya ndivyo unaharibu. Mwambie Mungu, nimetekeleza, nimetekeleza na naendelea kulitekeleza neno lako, na mheshimu huyu mtu, lakini e Bwana, ebu angalia inakuwa kuwaje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, watoto wa Mungu. Huwezi kumuondolea Mungu sifa yake ya kuwa na uwezo juu ya mambo yote, eti kwa sababu hajafanya hayo uliyomuomba. Huwezi kumuondolea Mungu sifa ya Mungu ya kuweza mambo yote, haiondoki eti kwa sababu hajafanya hayo ambayo uliyomuomba. Whether amefanya au hajafanya, ukweli unabaki kwamba Mungu anaweza mambo yote. Na ndiyo maana Meshaki na Shadraka na Abednego walimwambia namna hii mfalme, mfalme, sisi Mungu wetu tunamjua sana kwamba ametuokoa au hajatuokoa, sisi hatuwezi kukuabudu wewe, kwa sababu tunajua Mungu wetu anaweza yote, na hata kama hajatuokoa na huu moto, tunajua anayo sababu.
Anayo sababu, lakini sio kwamba ameshindwa. Hata kama mkeo hajabadilika leo kama wewe unavyotaka, sio kwamba Mungu ameshindwa, ana sababu zake. We mawazo yako ni mafupi sana, wala uelewi. Lakini Mungu anaweza yote, anajua yote. Hana mipaka ya muda, hana mipaka ya muda. Wewe umeonyesha mahasira leo, kumbe Mungu anambadilisha mkeo kesho. Wewe umeonyesha mahasira kesho, kesho kutwa, kumbe Mungu mwezi ujao anafanya vitu vyake. Wewe ndugu yangu una limitation ya kujua mambo. Mungu wetu anaweza yote. Kutokutenda hayo uliyomuomba haimaanishi kwamba yeye hana uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani alimwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Unajua kugeuza jiwe kuwa mkate hakukuwa ndio kunamfanya Yesu awe mwana wa Mungu. Whether amegeuza au hajageuza, yeye ni mwana wa Mungu tu. Yeye ni mwana wa Mungu, ndio maana alikuwa na uwezo wa kugeuza jiwe kuwa mkate. Lakini kugeuza jiwe kuwa mkate hakumfanyi yeye kuwa mwana wa Mungu. Sijui kama unanipata. Sijui kama unanielewa. Kutokumbadilisha mkeo au mmeo au mchungaji wako hakumfanyi Mungu akose ile hali yake ya kuwa anaweza yote. Yeye anaweza yote, ndiyo maana anaweza kufanya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Glory be to God. Ndiyo maana hata ukimwangalia rais wa nchi, anaweza akaahidi yuko kwamba atatengeneza barabara, kwamba mkoa huu sio atafanya nini, alafu asifanye. Kule kutokujenga kwake barabara haimaanishi kwamba hana uwezo wa kufanya hivyo. Na unashangaa wale wale ambao barabara haijajengwa wanakuja na mwambia tena, Mheshimiwa Rais, tunaomba utufanyie hivi, tunaomba utufanyie hivi. Kwa sababu gani? Wanajua anaweza. Labda kama ulewi, hata watoto wangu mimi nawaonaga wakija nasema baba nataka hiki, baba, vingine nawapa, vingine siwapi, na wanaondoka wamenuna kweli. Lakini wakikaa kesho na kesho kutwa hawaachi tena kuja kusema baba nataka kitu fulani, kwa sababu wanajua baba anaweza. Hata wangejua kwamba baba hana kazi, lakini bado watakuja watasema baba nataka. Kwa sababu gani? Wanajua baba anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana angalia kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37, wakati Mariamu anapokea ujumbe kutoka kwa malaika kwamba atapata mimba na atamzaa mtoto na jina lake atamuita Yesu. Mariamu mstari ule wa 34 anauliza swali, litakuwaje jambo hili? Itawezekana vipi? Manake mimi sijui mume bado, sijui mume bado. Itawezekana vipi? Malaika anamwambia namna hii, anamwambia usiogope, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za Mungu, uvuli wa nguvu wa Mwenyezi utakufunika, utakufunika. Na naambia tazama, Elizabeti binamu yako amekwisha kuchukua ujauzito wa miezi 6. Yeye aliyokuwa anaitwa tasa sasa amebeba mtoto. Alafu anamalizia pale anasema kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Glory be to God. Kwamba unamjua mume au humjui mume, hakuna la kumzuia Mungu asiweke mtoto huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yonathani akasema haijalishi, hakuna la kumzuia Mungu kuokoa, kwamba ni wengi au kwamba ni wachache. Uwezo wa Mungu ni wa ajabu, anaweza kufanya kwa namna ambavyo itawashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tusimwekee Yesu mipaka, tusimwekee Mungu mipaka. Anaweza yote, anaweza yote. Anaweza kuponya magonjwa ambayo tumeteseka nayo kwa muda mrefu. Anaweza kulifungua hilo tumbo lililokuwa na utasa kwa muda mrefu. Anaweza kufanya mabadiliko ya kiuchumi. Anaweza kuua na anaweza kuhuisha. Anaweza kurejesha vilivyopotea. Mungu anaweza yote. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maandiko yetu tuliyoyasoma Mwanzo 25, tunaona kuna vitu vitatu. Kuna vitu vitatu vya msingi. Cha kwanza tunamuona Isaka na Rebeka. Cha pili tunaona changamoto au matatizo yao ya Isaka na Rebeka. Cha tatu tunamuona Mungu mtatua changamoto. Vitu vitatu hivi. Tunamuona Isaka na Rebeka, tunaona changamoto zao, lakini tunamuona Mungu mtatua changamoto. Na ndugu zangu niwaambie, katika maisha haya kila mwanadamu, kila mtu lazima atakutana na changamoto, lazima atakutana na matatizo. Na katika kutafuta suluhisho, kutafuta utatuzi wa matatizo au wa changamoto, wapo wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, wapo wanaokwenda kwa mizimu, wapo wanaokwenda kwa wachawi, wapo wanaokwenda unajua kutambika, wapo ambao hawajui mahali popote pa kwenda, wako na shangaa shangaa tu namna hii kwa sababu ni changamoto, ni matatizo, wanatafuta msaada huku na kule. Lakini niko hapa kama mtumishi wa Mungu kukuambia kwamba katika kila changamoto ya mtu hapa ulimwenguni, Mungu wa mbinguni ana suluhisho. Hakuna changamoto isiyokuwa na suluhu kutoka kwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Sasa mimi sijui wewe una changamoto gani inayokufanya usione uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Sasa basi, Isaka na Rebeka kama walivyo watu wengine, na wao walikuwa na changamoto, na tutaziangalia changamoto tatu. Changamoto tatu ambazo wawili hawa walikuwa wanakabiliana nazo. Changamoto tatu, na huenda leo nikaisema moja na Jumapili ijayo nikasema mbili zilizobaki. Changamoto ya kwanza ambayo tunaiona ni Rebeka mke wa Isaka alikuwa tasa. Changamoto ya utasa. Rebeka ambaye ni mke wa Isaka alikuwa tasa, alikuwa hazai, alikuwa hana uwezo wa kupata mimba. Na ukitaka kuelewa hii changamoto vizuri, lazima urudi nyuma kidogo kwa Ibrahim. Nikurudishe nyuma kidogo kwa Ibrahim. Ukiangalia sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anamtokea Ibrahim, anamwambia, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana Ibrahim. Mimi Mungu anamtokea. Alafu Ibrahim anamwambia, utanipa kitu gani? Tazama mimi naenda zangu na sina mtu wa kurithi mali zangu hizi zote isipokuwa huyu mjakazi wangu huyu Eliezer huyu Mdameski ndiyo atakayerithi. Mungu akamwambia Ibrahim, hebu toka nje alafu hesabu zile nyota kama unaweza kuzihesabu. Uzao wako ndivyo utakavyokuwa. Huyu Mdameski hata kurithi. Mimi nitakupa uzao na uzao wako utakuwa wingi wake kama hiyo nyota. Sasa unaweza ukaona mawazo ya Ibrahim ni tofauti na Mungu. Ibrahim anafikiria mtu wa kurithi mali zake. Mungu anafikiria watu wa kunufaika na urithi wa Ibrahim. Anasema uzao, nitakupa uzao wako utakuwa kama hizo nyota. Wewe unafikiria mtu? Mimi nafikiria uzao. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim akafika mahali akawa amempata Ishmael kwa njia zisizo halali. Walikaa na mkewe, wakashauriana. Ishmael akafanya nini? Akazaliwa. Lakini wamekwenda, wamekwenda, wamekwenda. Mungu akamwambia kwenye ile sura ya 21, akamwambia uzao wako Utaitwa katika Isaka, lakini sio katika Ishmaeli. Kwa sababu Sara alipomzaa Isaka kukawa kuna matatizo. Sara akamwambia Ibrahim, mfukuze mwana wa mjakazi, muondoe, kwa sababu hatarithi na mwanangu, muondoe. Unajua Biblia inasema sura 21 kitabu cha Mwanzo, neno lile likawa baya sana machoni pa Ibrahim. Lakini Mungu akamwambia Ibrahim, hilo neno la mkewe lisiwe baya machoni pako, muondoe, muondoe, kwa sababu uzao wako utaitwa katika Isaka. Uzao wako nimeuweka ndani ya Isaka, sio ndani ya mtu mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unajua hata watumishi tunakuwa na woga kama wa Ibrahim. Ibrahim alikuwa anaona sasa huyu mwanangu akiondoka, Mungu anamwambia uzao wako uko ndani ya Isaka. Wakati mwingine hata sisi watumishi, Mungu anainua watu kanisani ndio wanakuwa kama nguzo, kama tegemeo. Wanafika mahali wanawatingisha namna hii. Mtu anataka kuondoka, mchungaji anahangaika itakuwaje? Nataka nikwambie hivi, waliobeba mbegu ya huduma wako kina Isaka. Kama wakina Ishmaeli wanaondoka, waache waondoke. Hawajabeba mbegu ya huduma. Mbegu ya huduma Mungu amewabebesha kina Isaka, ambao wao kwenye majira yote watapita na huduma. Kwa sababu gani? Wamebeba mbegu kutoka kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kama Ishmaeli anaondoka, mwache aondoke, lakini Mungu amemleta Isaka. Anamwambia Ibrahim, usiogope, usiogope, mwache Ishmaeli aende, lakini uzao wako mimi nimeuweka kwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mbegu ya Isaka ndiyo ilibeba wazao wa Ibrahim. Mbegu inayoitwa Isaka ndiyo ilibeba wazao wa Ibrahim. Ibrahim atakuwa baba wa mataifa mengi, atakuwa baba wa mataifa mengi. Hayo mataifa yako wapi? Yako kwenye mbegu inayoitwa Isaka. Hiyo mbegu inayoitwa Isaka ilihitaji mazingira rafiki ili iweze kutoa na iweze kuzalisha mataifa ambayo Mungu aliyaahidi kwa Ibrahim. Mbegu ile inahitaji mazingira. Labda nikupe mfano rahisi. Unaweza ukaamua kwenda kupanda mahindi. Ukienda kupanda pale barabarani hakuna hindi litaota. Ile mbegu ya hindi inahitaji mazingira ya kuipokea ile mbegu ili iweze kupata mazingira mazuri ya kuota. Ndio maana unakuta mkulima anakwenda anatifua udongo, anamwagilia maji. Kule ndani kunakuwa na oxygen na kunakuwa na joto ambalo halitafanya mbegu ioze. Kunakuwa na joto ambalo litafanya ile mbegu ifanye nini? Iweze kuvimba namna hii, ipasuke, ianze kuota. Joto likizidi tu ile mbegu itakufa. Kukiwa kule chini hakuna oxygen, ile mbegu itakufa. Maana yake nini? Maana yake mazingira sio rafiki kwa mbegu kuota. Napenda mwanangu alivyokuwa naomba hapa, alikuwa anasema sasa tunabadilisha mazingira ya hali ya hewa. Maana yake mazingira haya yabadilike, yawe katika hali ambayo itaturuhusu kumsikia Mungu anapozungumza. Kama mazingira haya yabadilishwa, utakuweko hapa lakini hutaelewa kile kinachozungumzwa. Utakuwepo hapa kwa jinsi ya kimwili, lakini jinsi ya kiroho shetani anaweka joto linalokuua, anaondoa oxygen. Kwa hiyo Mungu akizungumza, wewe unakuwa kwako sio mazingira rafiki. Kwa hiyo Mungu aliweka mbegu, ile ahadi ya Ibrahimu ya kuwa baba wa mataifa mengi ilikuwa imebebwa na Isaka. Ili hayo mataifa yatokee, ilikuwa Isaka lazima apate mazingira yatakayoikubali hiyo mbegu na kuifanya hiyo mbegu iote, ili hayo mataifa yaweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaka kama mbegu anakutana na mazingira ambayo yanazuia mbegu kuzaa. Anapata mke, huyo mke ni tasa. Anapata mke, huyo mke ni tasa. Maana yake mazingira mazuri kwa Isaka kuachilia hiyo mbegu ilikuwa ni Rebeka. Rebeka ndiyo alikuwa hayo mazingira Ambayo mbegu ilikuwa inatakiwa iende ikaachiliwe ili Ibrahim apokee ahadi ya Mungu kwamba sasa mataifa yapatikane. Lakini kila Isaka akiachilia hiyo mbegu, anapanda hiyo mbegu, mbegu inauawa na joto kule. Anapanda hiyo mbegu, mbegu inakosa oxygen. Anapanda ile mbegu, mbegu inakosa maji kule, inakufa. Ibrahim anasubiri ahadi yake ambayo Mungu amemwahidia, na majibu ya ahadi ya Mungu kwa Ibrahim yamebebwa na Isaka, yamebebwa na Isaka. Na ili yatokee, Isaka anahitaji mazingira yatakayopokea ile mbegu, lakini hayo mazingira hayakubali kuipokea ile mbegu, yamefunga. Unajua, matokeo ya ahadi ya Mungu kwa Ibrahim yalibebwa na Isaka kama mbegu. Ili Isaka aachilie mbegu na kufanya ahadi ya Ibrahim, ya Mungu kwa Ibrahim itokee, alihitaji mazingira mazuri ya kupokea na kutunza hiyo mbegu. Hayo mazingira, nasema tena, yalikuwa yanaitwa Rebeka. Na shetani alipojua kwamba mazingira ya kufanya Ibrahim apokee ahadi, mazingira ya kuotesha mbegu ni Rebeka, shetani alikimbilia kwa Rebeka akafunga yale mazingira, akafunga. Akasema tutaona sasa. Ni kama mtu anasema haya, unataka kupita hapa, tutaona sasa. Nafunga hiyo njia, utapita wapi? Akakimbilia kwa Rebeka akafunga. Tuone kama hiyo ahadi ya Mungu kwa Ibrahim itatimia. Si wewe unajidai umepitisha kwa Isaka, nafunga sasa, nafunga, tuone itakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kizuizi kinachozuia ahadi ya Mungu kwa Ibrahim isitimilike. Inawezekana kabisa Mungu ameachilia baraka za Potters kupitia kwako wewe mtu ulioko hapa au unaonisikiza mahali popote. Mungu ameachilia baraka za Potters kupitia kwako, lakini shetani anajua hizo baraka zikija, Potters itafunguka, itafanya mambo makubwa ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo amekwenda kwenye mazingira amebana namna hii. Kama ni kwenye biashara, anafanya hiyo biashara isichanue. Maana anajua ikichanua, wewe ni bomba la baraka kwenye huduma ya Potters. Kama ni kazini, anafunga namna hii, hakuna kupandishwa cheo. Anabana kila mahali, maana anajua ukipanda cheo, baraka kwa Potters itakuja na Mungu atatukuzwa. Kwa hiyo anafunga yale mazingira namna hii. Oh, leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunafungua hayo mazingira ili ile mbegu ambayo Mungu ameiachilia kwa ajili ya baraka iweze kuota na jina lake lipate kutukuzwa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mazingira ya kukufanya wewe uachilie hizo baraka, lakini shetani amezifunga. Labda nikupe mifano michache, unaweza ukanielewa. Inawezekana hata wewe unajua Mungu ashukaji mwenyewe, anatumiaga watu. Kuna mtu inawezekana Mungu ameachilia baraka kwake ili zikufikie wewe, lakini mazingira shetani kafunga. Kabana hayo mazingira, kama alivyobana kwa Rebeka pale, kaweka utasa kabisa, hakuna mbegu itakayostawi pale, hakuna. Kila Isaka akijitahidi hakuna. Nikupe mfano kipindi fulani, nikupe mfano kama miwili au mitatu kuelewa hii point. Kipindi fulani Mungu alimgusa mtu fulani, alikuwa ameniangalia, amenisikiliza, akaona kwamba Mungu ana kitu kikubwa anachofanya na mimi. Kwa hiyo akapenda utumishi wangu, na Mungu akasema naye kwamba nahitaji umpe Undole $2,000 kwa ajili ya kazi niliyomuitia. Dola ngapi? Jamani, nipeni ushirikiano. Sema dola ngapi? 2,000 kwa ajili ya kazi niliyomuitia. Sasa wakati huo tulikuwa hatuna akaunti ya huduma wala nini, tuko tu. Kwa hiyo nilivyoulizwa nikamwambia sawa, nikaenda kwenye kanisa fulani,
Nikaongea na mchungaji na wakubwa pale, Wakaniambia kwamba hela yangu itapitia hapa, sema hakuna shida. Na yule bwana akaandika email vizuri kabisa kwamba nimetuma dola 2,500. Dola 2,000 ni ya Undole kwa ajili ya kazi Mungu aliyomwitia. Dola 500 ni kwa ajili ya kanisa lenu na hizo transaction zingine za kibenki na nini hivyo. Akaweka clear kabisa. Akanitumia mimi email, akawatumia na wao email. Sawa sawa. Mungu amemsemesha mtu, ameweka mbegu ya baraka ili ije isaidie kwenye wito ambao mimi amenitia. Sasa wakati anatuma ile pesa imeshaingia, namuuliza accountant, ananiambia pesa nimeiona imeshafika. Namwambia haya basi niandikieni hiyo check. Mazingira yamekataa, shetani kabana pale. Anakwenda kwa mchungaji, mchungaji anasema subiri subiri. Wiki imepita, anakwenda anasubiri subiri, nikipiga simu subiri subiri. Wiki ya pili imepita, nikamwambia jamani, vipi? Shetani amekaa amebana kwenye haya mazingira, sema tuone sasa kama hiyo pesa itapita. Ikienda Mungu anakwenda kutukuzwa, anazuia mazingira. Baadaye ndio nikaambiwa kwamba mchungaji na mkubwa wake mchungaji. Sasa tunaweza ukaelewa mchungaji na mkubwa wake mchungaji wanasema hii hela hawezi kupewa Undole, hawezi kupewa Undole. Kwa nini? Tayari adui ameshaingiza roho ya wivu, ameshaharibu mazingira kabisa. Wakasema hii hela irudi ilikotoka. Unaweza ukafikiri imetumwa sadaka ya mtu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, watumishi wa Mungu. Shetani amewaingia akatengeneza mazingira kwamba hiyo pesa haiwezi kumfikia Undole. Kumbuka pale kwa Ibrahim, Mungu anamwambia uzao wako katika Isaka utaitwa, baraka yako nimeiweka kwa Isaka. Shetani anakwenda kwa Rebeka anafunga ile mbegu ya Isaka haiwezi kwenda kupata mazingira mazuri. Kwa hiyo hawa mabwana walifunga ile pesa isinifikie, wakasema hiyo pesa inarudi, na waliirudisha. Nini? Mazingira, mazingira. Baraka imeachiliwa, lakini shetani kenda kwenye mazingira akafunga baraka isinifikirie, ili jina la Bwana lisitukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Lakini kwa sababu yule Bwana ni kitu ambacho Mungu alimsemesha na nilipata shida la. Alikaa karibuni miezi kadhaa. Nafikiri labda alikuwa anajiuliza kwamba kama hela mpaka imerudi, inawezekana sikumsikia Mungu sawa sawa. Inawezekana sikumsikia Mungu sawa sawa. Kwa hiyo akakaa kimya, lakini kumbe Mungu alikuwa anamhangaisha, anamwambia hii nimesema iende kwenye huduma ya Undole, lazima iende. Baadaye akaja akaniambia, Undole, kwani hakuna namna nyingine? Nimegundua kwamba watu wako wana wivu, lakini hiki ni kitu ambacho lazima kije, tafuta namna nyingine. Nikamwambia sawa. Tukatafuta namna nyingine na ile baraka, mazingira yakafunguka, ikafika. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nikuwekee mfano wa pili uone. Wakati Mungu ananiita, kabla sijaoa ananiita niwe mtumishi wake. Aliweka mbegu ya utumishi ndani yangu. Aliweka baraka yake ndani yangu kwa ajili ya watu wa Mungu wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Sasa ili hiyo huduma, hiyo mbegu iweze kuota, Watanzania wanufaike, ulimwengu unufaike, hiyo mbegu ya utumishi hiyo iweze kuota, ilikuwa lazima nipewe mke atakayeweza kulinda, atakayeweza kutunza, atakayeweza kufanya hicho Mungu alichoweka ndani kiote kinawiri, kistawi na kitekeleze makusudi. Kwa hiyo mke amekuwa kama tumbo la kubeba, au amekuwa kama udongo wa kufanya hiyo mbegu ya Mungu ifanye nini? Iweze kustawi. Lakini sasa nikajaliwa Mungu nikaoa.
Na wakati mwingine sasa tukiwa tunakaa na mke wangu tunaongea ongea, mke wangu ananiambia maneno magumu sana. Nataka niwaambie, yeye sitaki asikie kabisa, naongea polepole ili asisikie. Anasema mimi sijaitwa, mchungaji ni wewe, mimi sio mchungaji, mchungaji ni wewe, wewe ndio umeitwa. Naamini hasikii, naongea kwa taratibu. Wewe ndio umeitwa, mimi sijaitwa. Mimi sijaitwa. Sasa hakuna mchungaji anaweza kutaka kuyafurahia maneno kama haya. Hayupo. Hayupo. Manake yeye amewekewa mbegu, unajua, kwa ajili ya watu wabarikiwe. Alafu ile mbegu inakosa mazingira ya kustawishwa ili iweze kufanya nini? Iweze kuzaa matunda. Inakuwaje? Inakuwaje? Shetani amekimbilia kwa mke, bila yeye kujua au kwa kujua mimi sijui, lakini anaziba yale mazingira, anani frustrate. Sasa unaweza ukafikiri kwamba hivi nimeoa mwanamke wa aina gani? Kwamba kwani alikuwa hajui kwamba anaolewa na mchungaji? Mimi nilianza kuwa mchungaji kabla sijaoa, na wakati namuoa alikuwa anajua kabisa naolewa na mchungaji. Inakuwaje aseme kwamba yeye sio mchungaji? Ulikubalije kuolewa na mchungaji? Watumishi, hii itawasaidia watu ambao Mungu amewaita, itawasaidia. Lakini nisikie vizuri. Mwaka wa 2001, kabla hata sina ndoto za kuoa, 2001, wakati naandaa huu ujumbe nilikuwa kwenye chumba changu nikawa napekua pekua mabuku yangu yale ya zamani. Unajua kuna nyimbo zetu nimeandika, mapambio yetu tuliokuwa tunaimba wakati wa ujana, nimeandika sijui kama 50 na ngapi. Kwa hiyo nikawa wakati mwingine najikumbushaga kumbushaga. Ghafla Mungu akanipeleka mahali nilikuwa nimeandika nadhiri kwa Bwana. Sikiliza, nimeipiga picha. Nadhiri kwa Bwana ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2001, nikiwa Sombetini kwenye chumba cha rafiki yangu anaitwa James Mgerwa, ambaye na yeye alikuwa bachelor. Tukiwa pale chini kwenye simenti, tuna maombi ya kufunga ya siku 3. Niliweka nadhiri hii, hii inasema namna hii: ikiwa Bwana utanifanikisha katika huduma, utanipa afya njema, maisha marefu, ufahamu wa neno lako, miujiza, ishara, uponyaji, uwezo na hekima ya kuwashauri watoto wako, upako, uwezo wa kufundisha, kuhubiri, kukua katika huduma, kulinda, kushinda majaribu, kuwa na ndoa nzuri, nitakupa wewe utukufu na kukutukuza kila niendako. Nitakupa familia yangu ikutumikie. Mwisho nikasema, Roho Mtakatifu nisaidie. Lile neno nitakupa familia yangu ikutumikie. Mke wangu wakati huo hajui, anakuja kuolewa, mimi nimeshaweka nadhiri kwamba nitakupa familia yangu ikutumikie. Kwa hiyo kama alikuwa hataki utumishi au anataka, haya maombi yalikuwa yanamkava. Kuliko Mungu apoteze mtumishi wake, ni lazima ashughulike naye. Glory be to God. Kwa hiyo ameingia kwenye ndoa, ile nadhiri inashughulika naye. Mimi sikuwa nahangaika naye, mimi nilikuwa nalia na Mungu aliye hai, na Mungu alikuwa anaangalia nadhiri ya mtumishi wake kwamba nimekutengeneza uwe mtumishi wangu, uliniahidi familia yako itanitumikia, familia yako itanitumikia. Kwa hiyo akaanza kushughulika na yeye. Leo hii yeye lugha imebadilika, ananiambia mimi ndio nakuwa mchungaji kuliko wewe, nafanya kazi kichungaji zaidi kuliko wewe. Manake saa 8 za usiku lisaa zima anaongea na watu, anasuluhisha ndoa za watu. Mimi nimekoroma tunalala namna hii. Anasema angalia, we mchungaji unalala, mimi ndio nasuluhisha ndoa za watu, lisaa zima wewe umelala tu. Lugha imebadilika. Kwa nini? Oh, Mungu aliangalia nadhiri ya mtumishi wake. Yeye alijua amepata mume, lakini Mungu alijua amepata watumishi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ilikuwa tukilala namna hii, natoka sasa niende kwenye maombi usiku, ananiambia unaenda wapi? Rudi huko, unamwacha na nani? Sasa hivi yeye ndio anasema nenda, saa imefika kwenye maombi, nenda, nenda. Kwa nini? Oh, Bwana ameyatengeneza mazingira. Glory be to God. Ndio maana mbegu inaota, mbegu inaota kwa sababu mazingira ni mazuri.
Asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa mnaanza kunielewa. Muulize mwenzako, sasa unamuelewa baba? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi lugha imebadilika, lugha imebadilika. Nikupe mfano wa tatu. Nikupe mfano wa tatu. Muangalie Elia. Elia, Mungu alikuwa amembebesha baraka kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini ile baraka ilikuwa inahitaji mazingira fulani ya kufanya ile mbegu iweze kupandwa na kuota. Na hayo mazingira yalikuwa mama wa Sarepta. Kwa sababu kulikuwa na njaa wakati ule, kote kulikuwa na njaa, na njaa ilikuwa inatishia huduma, ilikuwa inatishia ile mbegu ambayo Mungu aliweka ndani ya Elia kwa ajili ya taifa la Israeli. Mungu akamwambia, nimeandaa mazingira, nenda, nimemwagiza mwanamke mjane atakulisha. Nikawa najiuliza, of all the people, kwa nini mwanamke mjane? Na unajua Elia alipokwenda kule alijua yale ndiyo mazingira yatakayofanya mbegu iliyoko ndani yake iote kwa ajili ya manufaa ya taifa la Israeli. Alipokwenda akamwambia mama, niletee maji ninywe. Alipokwenda kuleta maji akamwambia niletee na mkate. Akamwambia ndugu yangu, tumebakiza tu unga wa kutengeneza konzi moja, tule mimi na mtoto wangu tukafe. Maana yake anamwambia nini? Anamwambia hapa hauna chako, hauna chako. Unajua Elia akajua huyu mama haelewi, shetani anafunga mazingira ili taifa la Israeli lisipate ile baraka. Akamwambia nenda katengeneze, alafu anamwambia kwanza nitengenezee mimi. Maana yake nini? Unaweza ukaelewa. Maana yake anamwambia mimi nimebeba hatima ya taifa la Israeli, usipotengeneza kwa ajili yangu ninyi nyote mmekufa, taifa zima limeangamia. Baraka ya taifa Mungu ameiweka kwangu kama baraka ya Ibrahim alivyoiweka kwa Isaka. Usiporuhusu hilo, taifa zima limeangamia. Yule mama akaja akaelewa, unajua mazingira yakafunguka, akasema kama Mungu wako aishivyo nitatengeneza. Alipotengeneza akampa chakula akala. Unajua Elia akapata nguvu ya kwenda kujionyesha kwa mfalme Ahabu. Ndipo pale akafika akawaambia wale watu, mta sita sita mpaka lini? Kama Baali ni Mungu mfuateni, lakini kama Mungu ni Mungu, mwabudu yeye. Akachinja walimu wa uongo 450, akachinja wote, akarudisha taifa katika hali ya kumtumainia Mungu aliye hai. Glory be to God. Kama mama mjane angezuia ile baraka, angezuia yale mazingira, Elia angekufa na njaa, taifa la Israeli lingeponea wapi? Nataka nikwambie, Mungu ameweka baraka ya Potas ndani yako. Mungu ameweka baraka ya mtu mwingine ndani yako. Hayo mazingira yaliyofungwa, tunayaondoa kwa jina la Yesu. Mungu akafanikisha biashara yako, Mungu akafanikisha kazi yako, akainua uchumi wako ili uweze kuchipusha ile mbegu ambayo Bwana ameiweka kwa ajili ya taifa letu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mama alijua kwamba hapa simsaidii Elia, hapa ninatunza mbegu ya Mungu aliye hai kwa ajili ya taifa. Hapa simsaidii Undole, hapa ninaachilia, natunza kitu cha kimungu kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya ulimwengu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaendelea kulichambua lile tatizo la utasa. Utasa wa Rebeka. Usione, usije ukafikiri kuwa tasa ni kitu chepesi. Kuwa tasa, ndugu zangu, ni kitu kigumu, kwa sababu unadharaulika, unakosa heshima, unaonekana kama hujakamilika, unaonekana unapoteza furaha. Najaribu kupiga picha Rebeka na Isaka waliokuwa wanayapitia. Labda majirani zao walikuwa wakiwaangalia wanasema, hivi huyu Isaka ana sijui ana mkosi gani kama baba yake. Baba yake alioa mwanamke tasa, Sara, na yeye kaenda kuangukia huko kwa mwanamke tasa. Sijui hao wana shida Gani hawa eh? Ana laana sio kama ya babake eh? Maneno ya namna hiyo Isaka akiyasikia yanamuumiza, yanamsononesha eh? Rebeka akiyasikia anaumia, anamuonea huruma mume wake, ni shida. Lakini piga picha, wanatokea mawifi. Mawifi wakija pale wanatengewa chakula wanakula. Ndio nini? Kwanza wewe mwanamke gani? Hata una watoto, unamjaza choo tu hapa ndani, unamtia hasara kaka yetu. Maneno, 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 maneno. Lakini angalia marafiki. Marafiki huenda wanapiga simu, ase Isaka, vipi bwana? Habari za masiku mengi, una watoto wangapi sasa hivi? Ananyong'onyea. Ambia, kwani umeoa lini bwana? Ambia sina mtoto. Kwani umeoa lini bwana? Miaka mingapi bwana? Unakula maisha, tunakula good time tu. Isaka anasema laiti ungelijua, anasononeka tu. Anasononeka. Ni shida. Matokeo yake wanafika mahali hawataki tena kupokea simu za watu. Hawataki tena kuzungumza na watu. Wanajiwekea ukuta namna hii wao wenyewe kwa sababu ya utasa. Unawanyong'onyesha, unawatesa, unawafanya wasisikie furaha. Tatizo hili la utasa liliwanyima uhuru. Inawezekana uko hapa unanisikia na wewe hali kadhalika unakuwa mpweke mpweke, unakosa raha kwa sababu ya tatizo, kwa sababu ya matatizo ulionayo, hutaki kuzungumza na watu. Inawezekana sio hata utasa, lakini matatizo kwa ujumla yanaweza kukufanya ukae mbali na watu. Hutaki watu waongee na wewe, hutaki kujichanganya tena, unajiona kama mpweke mpweke, unajiona kama umekataliwa, unajiona kama watu wanakusema vibaya. Matatizo, matatizo, changamoto, changamoto zinakutenga na watu. Unasikia watu kama wanakusema wewe, unasikia watu kama wanakuongelea wewe, kumbe watu wanaongea mambo mengine tu. Unajiweka mwenyewe mwenyewe namna hiyo. Tatizo hili la Isaka na Rebeka walikaa nalo kwa muda karibuni wa miaka 20, tatizo la utasa. Na nilikwambia katika kutafuta utatuzi wa changamoto, matatizo au matatizo, wengine wanakwenda kwa waganga, wengine wanakwenda kwa mizimu, wengine wanakwenda kwa wachawi, lakini wengine hawajui cha kufanya, wanakaa tu wanambwela mbwela namna hiyo. Lakini Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21, Biblia ina rekodi kwamba Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya Rebeka mkewe, kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Isaka alijua kwamba tatizo ni Rebeka na alijua mahali sahihi pa kwenda. Isaka alijua umuhimu wa maombi. Isaka kama kichwa cha nyumba alijua kwamba tatizo ni Rebeka, lakini alibeba lile tatizo kama la kwao, kama la kwao. Hakusema hii tatizo la mke wangu tu. Alibeba kama yeye ndio tasa namna hii. Alijua umuhimu wa maombi, alijua mahali pa kupeleka maombi, alijua hasara za kutokuomba. Unajua Biblia inasema Isaka akamuomba Bwana, maana yake alichukua kitendo cha kuomba, akamuomba Bwana. It is an action verb. Alifanya kitendo, haikuwa nadharia. Tuombe jamani, tuombe, alafu kuomba uombe, tuombe kuomba. Isaka alimuomba Bwana. Nataka nikwambie namna hii, Hana alipokosa mtoto alienda hekaluni akamuomba Bwana. Yona alipokuwa amemezwa na samaki alipiga maombi kule tumboni mwa samaki. Oh, Yesu alipokuwa Getsemane na changamoto alimlilia Mungu aliye hai. Kwa nini wewe ni mvivu wa kuomba? Kwa nini wewe kwenye changamoto hutaki kuomba? Leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe neema. Saa ya matatizo ndio saa ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa leo wanapokuwa katika changamoto wanakataa maombi. Kagombana kidogo na jirani yake, kaoneonewa kule kazini, katofautiana kidogo na mpenzi wake. Mimi siombi, nimechoka kuomba, nimemwombea sana, nimechoka. Uko kazini, nimeomba sana. Wewe unakataa maombi, eti umechoka. Umechoka. Muulize Isaka, muulize Isaka. Amepata changamoto, kitu cha kwanza kwake ni maombi, sio kitu kingine, ni maombi. Wewe umepata changamoto unasema eti nimeomba sana, nimechoka, nimechoka. Wewe Kwambia hujitambui. Umeudhiwa na mme wako, kitu cha kwanza ni maombi. Umeudhiwa na mke wako, cha kwanza ni maombi. Umetofautiana na mchungaji wako, cha kwanza ni maombi. Umetofautiana na jirani yako, cha kwanza ni maombi. Kabla ya mambo yote, maombi, maombi ndiyo yatarudisha mazingira mazuri yaliyopotea, itarudisha mazingira ya amani, itarudisha mazingira ya furaha, inaweza kutengeneza atmosphere nzuri. Maombi. Ndio maana Yesu akasema imewapasa kuomba bila kukata tamaa, bila kukata tamaa. Eti unamkatia tamaa mkeo, unamkatia tamaa mmeo, unamkatia tamaa mchungaji wako. Wewe ni Mkristo wa ajabu sana, wa ajabu sana, wa ajabu. Isaka alijua kuwa kila mtu anakutana na changamoto kwenye huu ulimwengu, na kila changamoto ina jawabu kutoka kwa Bwana. Nataka nikwambie, kila changamoto ina jawabu kutoka kwa Bwana. Ukijua namna hiyo, huwezi kuacha maombi. Utakuwa kwenye changamoto, utaingia hekaluni mwa Bwana. Kila siku nawaambia, njoo hapa, omba funguo, ingia hapa, mlilie Bwana hapa. Hili hekalu ni kwa ajili ya watu kumlilia Bwana. Huko kwengine kote hakuna network. Network inakamata hapa. Umetofautiana na mtu wako huko, njoo lilia hapa. Piga makelele hapa, galagala hapa, mwambie Mungu nitazame, mwambie Mungu nisikilize, mwambie Mungu ninakuja kwako, mwambie Bwana kama ulimsikia Hana, leo na mimi ninakuja. Oh, lia lia madhabahuni pa Bwana. Wewe unapepeta limdomo tu, limdomo, unafikiri mdomo lako linaweza? Lina haribu hilo limdomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana huna tatizo kama la Rebeka, lakini una tatizo la ugonjwa muda mrefu, una tatizo la kiuchumi, una matatizo uko ofisini, watu wanakuchukia bila sababu, wazazi wako hawaelewani. Ni matatizo sio lazima ya utasa, unaweza ukawa na mengine yoyote. Nataka nikwambie maombi liko jawabu kwa Mungu aliye hai. Nikawa najiuliza sana, ni kitu gani kilimuongoza Isaka akiwa kwenye matatizo aende kwenye maombi? Kwa sababu wengi wakipata changamoto, hamu ya kuomba inaondoka. Wanasema sitaki maombi, sitaki, usiniambie kuomba, usiniambie, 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 sitaki, sitaki, sitaki. Narusha rusha na mikono namna hiyo, sitaki, sitaki, niache. Hasira. Hebu muangalie jirani yako, mwambie tuliza hasira, tuliza hasira. Maombi yanafanya kazi, usikatae maombi. Yeah. Hizo hasira, hizo nguvu unazotumia kwenye hasira za kurusharusha mikono namna hii, si ungetumia kwenye maombi basi? Ungetumia kwenye maombi, lakini unarusharusha, unapoteza energy, unapoteza sukari ya bure tu. Sukari ya peleka kwenye maombi hiyo na mikono mikono karusharusha namna hii angalau, lakini unaporusharusha huko unapoteza muda bure bure bure. Isaka angeweza kusema huyu mwanamke huyu atajua mwenyewe na utasa wake, shauri yake, ninaoa mwanamke mwingine, maisha yaendelee, maisha yaendelee. Angeweza kusema namna hiyo, lakini huoni lile tatizo likimyumbisha Isaka. Nikaja kujiuliza kwa nini, kwa nini? Nikatafakari sana, nikaja kujua kwamba huenda historia ya kuzaliwa kwake ilimfundisha kitu na malezi ya wazazi wake ilimfundisha kitu, kwa sababu nilikuwa napiga picha Ibrahim jinsi alivyomsotea sana Isaka kwa miaka mingi. Sasa wakikaa namna hii wanapiga story, anamwambia Isaka, unajua tulikusubiri mwanangu kwa miaka mingi sana. Miaka mingi. Ambia baba, kwa nini? Ambia mama yako alikuwa na tatizo, mama yako alikuwa mgumba, alikuwa azai. Lakini tulimuomba Bwana na Bwana alitupa ahadi, tukasubiri kwa miaka mingi sana. Ikawaje? Lakini mwisho wa siku baada ya miaka 25 Mungu akatujibu, ndio tukapata mtoto ni wewe. Mwanangu nakupenda sana. Isaka anasema kumbe baba alisubiri ahadi ya Mungu miaka 25. Lakini watoto wa siku hizi walivyokuwa na maswali, naamini hata wakati huo Isaka alimuuliza babake kwenye mazungumzo tu. Sasa baba, ilikuwaje sasa? Mbona Ishmaeli ana mamake mwingine na mimi nina mamangu mwingine, kwani ilikuwaje?
Nataka kuona sasa Ibrahim sura ilivyobadilika sasa. Huyu mtoto na maswali swali yake inakuwaje? Nikamwambia mwanangu, ni kweli katika hali ya kumsubiri subiri Mungu tukafika mahali kama kulikuwa na hali ya kuchoka. Mke wangu akanishawishi kwamba niende nikatembee na mjakazi ili tupate mtoto, na ndio nikazaa na mfanyakazi wetu ambaye ni mama yako mdogo, ndio akatokea Ishmael. Lakini lilikuwa ni kosa, Mungu akupendezwa, tulimuudhi sana Mungu, tulimkosea Mungu sana. Yale mambo yakaingia kwenye moyo wa Isaka. Anakuja Isaka anapata tatizo kama lile, anakumbuka baba yake alishamwambia kwamba alisubiri ahadi ya Mungu miaka 25 amekaa na lile tatizo, ndio anakuja kumpata Isaka. Isaka unajua akasema, kama baba alisubiri, kama baba alimwamini Mungu kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai, na mimi nitamwamini baba kwamba hakuna kwake lisilowezekana. Kama Mungu alifungua tumbo la Sara, Mungu atafungua tumbo la mke wangu. Unajua Isaka kwa malezi aliyopewa na baba yake na historia ya kuzaliwa kwake aliweza kumwamini Mungu aliye hai. Nataka niwaambie namna hii wazazi, msiache kuwasimulia watoto wenu namna mlivyopita na Mungu aliye hai. Huko mbele watakapokwenda watakumbuka kwamba baba aliniambia kuna wakati alikuwa na changamoto, lakini alikutana na Mungu aliye hai na Mungu akamsaidia. Glory be to God. Siachaji kuwaambia watoto wangu kwamba watoto wangu, nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Kuna wakati nilipita kwenye matatizo, nilikuwa sijielewi, ninafika mahali na paki gari barabarani lisali zima, naweka kiti namna hii, nalia machozi, nalia lisali zima, niko barabarani, sioni kulia, sioni kushoto, sioni ndugu yoyote, sioni rafiki yoyote, nalia mwenyewe, nalia mwenyewe, lakini Mungu alinionekania. Leo nina ujasiri wa kusema kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Maana nimemuona Mungu aliye hai akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kama changamoto hii ilimfanya baba, unajua Isaka alikuwa sasa anaangalia miaka 20 anasubiri, niende kwa mwanamke mwingine nifanye hivyo, asema hapana. Kama baba alimkosea Mungu na Mungu alikasirika, mimi siwezi kufanya kosa kama alivyofanya baba. Nitabaki kwenye uaminifu na Mungu wangu nikisubiri ahadi ya Mungu aliye hai. Isaka hakurudia makosa ya baba yake, alimtumaini Mungu aliye hai, alijifunza kutokana na makosa ya baba yake. Ndio maana ile shida, lile tatizo halikumfanya aoe mwanamke mwingine, halikumfanya achepuke aende nje ya ndoa, haikuwezekana. Kwa nini? Kwa sababu alijifunza kutoka kwenye makosa ya baba yake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya Rebeka mkewe, maana alikuwa tasa. Kwa nini alimuomba Bwana? Isaka alijua, Biblia iko wazi kabisa kwamba si mbegu inapandwa, lakini anayekuza mbegu ni Mungu aliye hai. Kama Mungu ndio anayekuza mbegu, maana yake ndio anayejua kiwango gani cha joto kiwepo kwenye ardhi ili kisiozeshe mbegu, ni kiwango gani cha oxygen kiwepo kule kwa ajili ya kusapoti mbegu, ni kiwango gani cha maji kiwepo kule kwa ajili ya kusapoti mbegu. Ndio maana Isaka alijua kwamba Mungu ndio anayekuza. Siendi kwa mjomba wala siendi kwa shangazi, naenda kwa Mungu aliye hai. Matatizo ulionayo usiende kulia wala usiende kushoto. Oh, nenda kwa Mungu aliye hai, anayejua kutengeneza mazingira ya kuweka joto sahihi kwa ajili ya kile ulichobeba ndani yako. Mungu aliye hai atakutengenezea mazingira. Isaka alipokwenda kwa Bwana, oh, Bwana alirekebisha tumbo la Rebeka, akaweka mazingira sahihi. Isaka aliposukuma mbegu, oh, mbegu ikajibu, ikatoa ahadi ya Mungu kwa Ibrahim. Ibrahim leo anaitwa baba wa mataifa mengi. Glory be to God. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Utasa umedumu kwa miaka 20. Inawezekana umekaa kwenye ugumu wa hiyo changamoto, mimi sijui ni Miaka miwili, ni miaka mitatu, ni miaka minne. Nataka nikwambie usimkosee Bwana. Simama kama Isaka. Inawezekana hukuwa na baba wa kukueleza njia za Mungu, hukuwa na mama wa kukueleza njia za Mungu, lakini leo niko mtumishi wa Mungu mahali hapa kwa niaba ya baba yako na mama yako. Nataka nikwambie Mungu alinipitisha kwenye kipindi kigumu na nilimuona, na leo ninadiriki kukwambia hakuna, hakuna, hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Watoto wangu, tumtumaini Mungu aliye hai, tumtumaini Mungu aliye hai. Yeye anaweza yote, yeye anajua yote, yeye yuko mahali pote. Oh, glory, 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 glory be to God. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Ibrahim alikuwa akisubiri matokeo ya ahadi ya Mungu, lakini utasa ulizuia. Shetani alikamata mazingira, akafunga mazingira, mbegu isiweze kupata mazingira favorable kwa ajili ya kuzaa na kuota. Shetani amezuia mazingira ya kuruhusu ahadi ya Mungu isikufikie wewe, ahadi ya Mungu isichipue kwako. Oh, maombi ya Isaka yalivuta nguvu ya Mungu kurekebisha mazingira. Maombi yako leo ndiyo suluhisho lako. Maombi yako kwa Bwana ndiyo yataalika uwezo wa Bwana kuja kutengeneza mazingira. Matatizo yasikuondolee kiu ya kuomba, matatizo yasikuondolee kiu ya kumtafuta Mungu aliye hai, maana yeye ndiyo anayekuza hiyo mbegu. Glory be to God. Glory be to God. Unaweza yote, unaweza yote,